Watoto, nani amewatuma mchezee simu yangu?
Mama, sijachezea.
Eti mimi sijachezea simu yako mama. Hivi nyie mna akili kweli? Ina maana hii simu imejichezea yenyewe, si ndio?
Hapana mama.
Simu yangu nimeweka MB. Nimeweka GB hizi. Mpo. Nakuja simu yangu naikuta data iko on. Nasikia tu vitu vinaingia vinaingia tu kwenye simu yangu. Nawauliza haija mama, mimi sijachezea. Hivyo nyie mna akili kweli?
Mama, sinyaji binya tujue ndo nini.
Nyie watoto je, msinipande kichwani. Sawa? Mwenyewe bando langu nikopo na kazi nalo. Nyie mmelichezea lote mmelimaliza. Alafu nawauliza, au mama mimi sijachezea simu. Nyinyi kwanza sogea hapa. Hivi nyie watoto mpoje? Eh? Jamani najuta huyu mwanaume kuja kuwafuata jamani. Kwanza mngekaa kwa mlipokuwepo. Nyie mbona muelewi nyie? Alafu mimi nakuongea usinikodolee mijicho kama hivyo. Nahisi ni wewe.
Mami, sijachezea.
Hujachezea wapi? Hivyo mtoto upoje wewe? Mbona upo hivyo? Nisikilizeni. Nyie mimi hamnijui vizuri eh? Nadhani hamnijui. Nitawanyoosha nakwambia, nitawanyoosha. Simuona hizi nguo zinawabana hizi. Hivyo nyie watoto mnanichukuliaje mimi? Eh?
Ni rahisi.
Ah, mshaanza kunipanda kichwani, si ndio?
Tele.
Hapana mama.
David, mimi na wewe tumeanza lini kuvaliana nguo? Samani brother Dennis, kuna mtu nilikuwa na appointment naye, hivyo basi ikanilazimu nivae nguo yako mara moja haraka haraka. Yaani unavyoongea haviingii kabisa akilini. Sasa appointment na mtu wako, nguo zangu zinahusiana vipi yani? Zipo lakini ni chafu. Nisamee kwa hilo brother. Chafu? Ah, kwani wewe unashindwa kufua? Angalia sasa, mpaka viatu. Nisamee bure brother, samani kwa hilo, sitarudia tena. Lakini brother, mimi nawe si mapacha. Kuwa mapacha haimaanishi ndio uvae nguo zangu. Halafu mbona unaanza na kuwa na tabia mbaya? Tafadhali naomba unisamehe, siwezi kurudia tena jambo hili. Hiyo sio tabia nzuri bwana. Nenda kavue, haitajirudia kaka. Ah, changanyikiwa na nini Devi?
Simu yangu hii mara mwisho kushika. Sasa nione mtoto wa mtu anashika simu yangu hasa na wewe sogea. Nyie watoto mpoje? Kwani nyie mpoje nyinyi? Mpoje? Na mmekuja mmefuata nini hapa jamani? Ah! Na hizi MB mtaziweka, nishaambia mtazilipa hizi. Akija baba yenu atalipa hizi MB. Nyie mnajifanya wajinga nyie. Yaani najuta mimi mtoto jamani. Tena haswa wewe. Haya masikio haya nakwambia atakuwa marefu haya. Msipokuwa na adabu. Kwani mnachukuliaje mie?
Ni rahisi.
Na mtoto mwingine sijui ipoje. Aswa hili. Eh, na wewe vipi?
Aka, mimi na vita zangu. Niende kandena kama mandazi ya barisi. Mimi anyusu.
Hebu nenda huko. Nawaambieni kuanzia leo hii sitaki mtoto wote ashike simu yangu. Sijui mmenielewa? Tena nitawanyoosha kweli kweli, niwaambieni hivyo. Nyie tunaona nguo hizi zinawabana, nataka mpaka zishuke hivi. Watuuzi nyie. Aswa wewe. Hivyo upoje wewe? Muone misikio yake. Na hii misikio nitaivuta mpaka itakuwa mirefu hii. Najifaa mlokole, sijui mlokole, sijui mabegani unavaa vaa haya. Jiangalie misura yao.
Ni rahisi
Hebu inukeni hapo mtoke. Ah!
Tele.
Inuka bwana.
Pale mambo Yanapoonekana yaendi, ni ajabu sana, naona moyo unahangaika.
Ione misura yao.
Tafuta majibu.
Poa, vipi mambo?
Vipi bro?
Kama kaa eh?
Kama kaa vipi?
Kuna jamaa wangu nilikuwa namsikilizia pande hizi. Sasa sijui naweza nikachili hapa.
Kaa. Eh, niambie.
Fresh tu mwanangu. Na mchizi namsikilizia, kuna issue tuliongea sasa. Naona mpaka sasa hivi kimya.
Ah. Subiri tu hapo.
Sema mwanangu.
Eh.
Pande hizi. Nasikia kuna balia anakula mke wangu.
Eh.
Nasikia story hizo, maana jana ndo nilikuwa na mwanangu anipa mkasa ise niliumia. Ila sina budi. Ipo siku nitakutana naye. Na huenda nikakutana naye. Mimi natimua tope.
Kaka. Mbona una roho ngumu kiasi hiko? Eh? Kwanza una hakika huyo mtu kwamba anatembea na mke wako?
Uhakika kuthibitisha kwa macho sina. Ila aloniambia ni mwanangu hivi hivi. Unajua hivi?
Eh.
Ndio amenipa habari hizo. Oh, iliniuma sana jamaa. Niliumia sana. Ila yote nini? Fresh. Lakini ikatokea siku nimemfumania. Ah. Natimua tope.
Mama Sindi! Mama Sindi! Mama Sindi!
Unaita hivyo ovyo ovyo kama mtu mzima kitu gani?
Yaani Mama Sindi, mmeruka mkojo mmekanyaga nyia.
Hebu niamkie kwanza.
Shikamoo.
Sema shikamoo mama.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Haya, nipe habari sasa.
Yaani wale watoto mliowapeleka kule, pia alikuwa hatesi. Sasa mliowapeleka kule wanakanyagwa. Sio kushangaa, yaani wanakanyagwa. Kipigo cha mbwa mwizi.
Wewe mtoto mdogo, ya mambo umejulia wapi?
Kwani mimi sikai kule? Kule mimi ndo mtaa wetu.
Kama kweli wewe shushushu. Ina maana wewe inawezekana ni zile namba ambazo sijui 30 na ngapi, sijui 20 na ngapi. Wewe na wewe kwenye hizo namba inawezekana umo eh?
Nipo.
Haya, niambie namba ngapi?
45.
45. Unaamini tunachokizungumza kwamba kuna ukweli ndani yake?
Ndio. Ukisikia kunyanyasika ndo huko.
Ni bwana. Ila sawa.
Mimi nakwambia ukichora kidogo hawapo.
Mungu wangu.
Kwa hiyo yani wai. Unajua ile kucha ya simba ile ndo anavokanyagwa wao. Haya, mimi naondoka.
Haya mwanangu, nishukuru kwa kunifikishia taarifa.
Haya.
Hivi wale watoto niliwachukua wakiwa wadogo tena msituni, nikawalea mpaka hapo walikofikia. Sasa ni watoto wakubwa ambao kuweza kumsaidia mzazi awaye yote atakayekuwa nao. Inakuwaje sasa nanyanyasika na mzazi mwingine ambaye eti sio mama yake, eti kisa mama wa kambo ndio anyanyasa watoto wale kama vile? Ina maana mama wa kambo unashinda kuwalea wale watoto kama wanavyowalea watoto wao eh? Siwezi kuvumilia upumbavu wale watoto kunyanyasika, sitoweza na sintonyamaza. Madamu serikali ipo, nitalifikisha sehemu husika na yule mama atachukuliwa hatua. Siwezi kukubali wale watoto kama watoto wengine bwana. Ha? Changanya.
Bro, una hasira sana. Hivi unajua kwamba ni dhambi sana kwamba kumuingilia mwanaume kinyume na maumbile yake. Unajua ni dhambi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Na ukiachana na hivyo, hata sheria ya serikali hairuhusu kitu kama hiko. Eh? Hivi huoni bro kwamba unajiingiza katika matatizoni? Na pia ukigundulika kwamba umemuingilia kinyume na maumbile mwanaume mwenzako, kwa miaka 30 unaozea jela. Hujui kwamba utakuwa umeweka matatani familia yako au umejiongezea matatizo wewe? Bro, jaribu control hasira zako. Ukiruhusu hasira zako control, mwanako utafanya jambo ambalo litakuumiza katika maisha yako, kwa sababu sheria ya serikali hairuhusu kitu kama kile pale.
Mwanangu, nikisema nifuate sheria nitachelewa, sababu sheria maamuzi yake yapo kule, yani ni ya mbali, sio ya hapo kwa papo. Kuna wakati inabidi ufanye jambo ili mradi unapotoka uthibitishe kweli jambo langu nifanyaje, nimetekeleza na nafsi hiyo nini iwe safi. Kwa hiyo mimi ikatokea nimemkuta mtu hivi hivi Kwa macho yangu mawili. Hapo sina la ziada mjomba.
Bro, mimi nikwambie tu, mimi nikushauri kama mwanaume mwenzako. Umegundua kweli kwamba huyu mwanaume anatembea labda na mke wako, usichukue sheria mkononi. Sheria ipo, mshtaki. Sawa? Mshtaki kwenye sheria, atahukumiwa kwenye sheria na utapata haki yako kama wewe ndio ulikuwa mke wako sahihi, kwa sababu huenda akapigwa faini na akahukumiwa akaenda jela kisa utembea na mke wa mtu bro. Sheria bwana ziko wazi bro, lakini ukichukulia sheria unajua kwamba serikali ina nguvu zaidi yako bro. Umeona? Wewe unatumia hasira kwa sababu ya kumhukumu yule kijana. Sawa? Haya mambo yapo bro. Najua kweli mke anaumwa. Angalia sheria bro. Nakushauri kama mwanaume mwenzako.
Mjomba, kama jela nilishakaa. Niligongwa miaka 30. Puchupuchu tu 13 ndo nimenusurika na ndo maana nipo hapa. Kwa hiyo mimi kuniambia kwenda hivyo jela tu, mtu atembee na mke wangu niache eti kisa kwenda jela?
Hadi jela Hey.
Acha tu.
Hadi jela umeingia ndugu yangu.
Sorry. Mimi nilikuwa nakusubiri hapa kwa juu hapa mtaani kwenu hapa. Ah, umepandisha rodi. Kwa hiyo tukutane barabarani. Ah, basi poa. Huyu jamaa yenyewe nilikuwa namsikilizia akashatangulia.
Ah.
Kwa hiyo mimi nimeacha nikakutane naye hivi au vipi mwanangu?
Sasa bro, nakushauri usifanye hivyo. Usifanye hivyo kabisa. Mungu hapendi.
Mwanangu, yule mke wangu mimi na mke anauma. Kama mke wangu mimi amekuwa mke wake yeye, basi yeye ndo atakuwa mke wangu mimi.
Hukumu mambo?
Poa mzima.
Mzima lakini sio takwema.
Kwani?
Kwani yule mdada ambaye mleta nyumbani kwetu umemtolea wapi?
Ah, yule. Yule sasa yuko beki tatu yule. Mfanyakazi wa ndani yule. Kwa hiyo nimemchukua kule nikamwambia.
Beki tatu ina maana tukimfukuza pale nyumbani kwetu hana pa kwenda.
Yaani hapo pa kwenda hana kwa sababu gani ujue? Yule alivyomfukuza ndio nikakutana naye njiani. Akaniambia bwana, mimi hapa na niliu nataka nisindikize kwa nani? Kwa ndugu yako. Nikamwambia basi sio kesi, nikupeleke tu. Twende mama, nikamkusanya ndo nikamleta kule.
Hata kama hukumu. Ina maana nyumba zote mtaa wote umeshinda pa kumpeleka mpaka mlete nyumbani kwetu. Yaani umetuletea ni zombi si zombi, vampire si vampire, yani wage wage, yani akili zake muda wote za moto. Yani ni haeleweki. Nachoka mimi.
Kwa sababu mimi kosa langu liko wapi? Yule mwanamke akakaa. Aya mimba akakaako. Kaambia nimpeleke. Na kule sijui anashai kutambulishana. Sasa mimi kosa langu liko wapi kumchukua kumleta?
Hata kama ni mimba, hata kama ni mimba anazaa nini? Maana baba akili ana, mama ndo vile zipe zipe mdozodozo. Yaani nao uangaliaga tu wakuleta nyumbani kwetu sijui kwa tulete misukule na mizimu.
Ah, haya. Umbea tu.
Levina! Levina mwanangu. Wa 45. Ah. Haya. Mwanangu wewe vipi? Wapi?
Yaani usingeniita Levina, yaani ungeniita 45.
Haya, sawa 45 mwanangu. Asubuhi, mchana ulikuwapo wapi? Umekula wapi mwanangu?
Mimi naweza kuombea ukinikaa hapa. Sikumbuki hata chakula.
Yaani umbea kwa yako hapo ulipo unaombea. Haya, umbea gani uko na wewe mwanangu tena wewe useme eti baba mimi naombea. Ah, umbea gani uko na wewe?
Yaani unamwona wewe pale mke wa rafiki yako anatesa watoto wale.
Ah! Hebu tuende kwanza pale chini kwanza uniambie vizuri kwanza mwanangu, umejuaje mambo hayo? Hapo siku zote hata kunitafuta mwanangu. Ah, hata hapa bwana tukae bwana. Ehe, nipe habari mwanangu. Hata viatu vyenyewe tena shamba kwa. Anatesa vibaya? Anatesaje sasa?
Yaani nilipopita pale kwao nikakutana na Wakanda.
Kwa mambo ya misele misele yako.
Akakutana na Wakanda, mimi nikanyosha zangu moja kwa moja mpaka kwa mama zamani. Nilivyomwambia akasema nitalishughulikia. Sawa, mimi nikaondoka zangu nikakutana na wewe.
Sasa hapo mwanangu, hapo inabidi tuwasaidiaje hapa? Hapa tena hapa tusikae kwa familia, tukae kama ndugu. Na tuwasaidie wale ndugu wa rafiki yangu, watoto wa rafiki yangu.
Sio hivyo. Ona baba pale wanavyoteswa wanasikia raha.
Kweli sisikii raha, lakini unaweza ukasaidia mambo yakawa yale yale. Sio, unanielewa mwanangu? Mimi nishakuleta umbea hivyo pale. Nikaonekana chawa si nini, mshemeji akanichamba, nataka akanichamba kweli kweli. Na mimi mwanangu kopo ungenitetea. Mwanangu sasa najuaga 45 jembe langu we. Unajua? Sasa kile
Nimekuwa unavyonizomea.
Basi tuachane nao mwanangu, tufanye juu chini tuwasaidie. Sawa. Haya, nyumbani urudi.
Sawa, nitarudi lakini na wewe mimi yako hii. Uinyoe.
Haya, nitainyoa mwanangu.
Chukua kofia lako.
Sema nyumbani urudi.
Hii nirudi kivipi wakati mtu mwenyewe chakula mpaka nani mpaka utafutie.
Haya, ushakuwa wewe. Ukapita huku.
Sindi naona sasa mnakaa sehemu nzuri, mwenyewe amekuja kwa baba yenu. Vipi hapa?
Afadhali hata pia kwa tunahuruma hapa tunateswa.
Mnateswa tena? Sasa siku sasa mnateswa na nani?
Na mama anatutesa, afadhali hata pia kidogo.
Du. Hey, kweli mmekuwa mkoje mkanyaga mavi. Yaani nawaonea huruma nyinyi. Anatesa lakini shule si mnaenda?
Tunapewa kazamu mimi na niliu Kendi.
Du, yani hadi shule mnaekeana zamu, yani leo wewe kesho mwenzio. Du, mama ana roho mbaya.
Ndio.
Poleni.
Asante.
Sasa umeshashtaki?
Nimeshtaki, mama hata akanipiga.
Mama yenu ana roho mbaya sana. Du. Mimi nawapa tu pole.
Asante.
Sasa si mngerudi hata kule, mama yenu mkubwa tu yuko anawapenda, si mngerudi hata kule kwenda kumwambia.
Mama tupenda kumwambia yeye hawezi kuamini, na sisi waongo.
Yaani mmekonda cheki. Du, sio kama mlikuwa kule, angalau hata kule. Poleni.
Asante.
Mmemaliza?
Oh, hiyo YATIMA tima tima chokora.
Shikamoo.
Kuwa nayo pate yako. Kama mjamaliza endeleeni.
Ndo mama yenu.
Sindi, huyu ni nani?
Dada yangu.
Dada yangu. Nachojua mi hapa mmekuja hawa wawili, sijaambiwa kama mna dada. Upo we binti, we ni nani yake au Sindi?
Mimi nilikuwa nawasukaga, nilikuwa tena mama yao wakati wanakaa kule, nilikuwa nawasukaga huyu na mwenzio.
Kwa hiyo umeona huko watu wa kuwasuka hamna, umeamua uje hapa, si ndio?
Nimekuja tu kuwasalimia.
Hata nisikilize, wewe unajifanya fundi, mi fundi zaidi yako, sijui umenielewa? Hapa sitaki ugeni wa aina yoyote. So mnakuja kuja tu hapa bila taarifa, mimi siwajui tena. Naomba uinuke uondoke.
Sawa, nitaondoka, si hapo si kwako?
Eh, kwangu.
Ila unachokifanya sio vizuri kabisa.
Lakini unachokifanya sio vizuri kabisa. Nisikize nikwambie, we bado mtoto mdogo hujakua. Ukikua ndo utajua kama hiki ninachokifanya ni vizuri au sio vizuri.
Haya, Sindi, bye.
Na wewe ndani, nadhani unanijua, ukinikosea kinachofuata ni nini?
Mama nisamehe.
Mama nisamee. Naomba inuka, ingia ndani.
Oh, hiyo YATIMA tima tima chokora. Oh, hiyo.